Sana Melita Oletenges kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyinginezo ni kwamba katika ari ya kuboresha sekta ya kilimo, mtazamaji, serikali imechukua hatua ya kutoa mafunzo kwa zaidi ya vijana 18,000 katika kaunti zote 47 ambao watashirikiana bega kwa bega na wakulima kuhakikisha kwamba wanapata kile wanachostahili kutoka kwa mazao yao. Mtazamaji, agripreneurship, jinsi serikali inavyoita mpango huo, umefanya majaribio kwa muda wa miaka 5 iliyopita kabla ya kuzinduliwa rasmi siku ya Madaraka katika kaunti hii ya Bungoma. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru anatueleza tena kwa kina.
Na leo wamefika hapa ili tuwape kibali rasmi ya kuungana na extension officers katika kaunti zetu kuwafundisha wakulima vile kilimo itabadilishwa iwe ni biashara na iweke pesa kwa mifuko ya wakulima wa taifa letu la Kenya.
Kenya inapoadhimisha miaka 61 ya kujitawala, kilimo na utoshelevu wa chakula ndio kauli mbiu ya siku ya Madaraka ya mwaka huu. Inaangazia kuhakikisha kuwa kuna lishe kwa Wakenya wote na zaidi wakulima wapate haki yao.
Mheshimiwa Rais,
Serikali ya Kenya Kwanza ilieleza kile ambacho inapanga kwa muda wa miaka 3 ijayo ili kuimarisha uchangiaji mkuu wa uchumi wa taifa.
The Agripreneur program, when fully implemented, will create a strong network of about 18,000 youths that will complement and revitalize existing public extension service. Today, Your Excellency, sir, I therefore have the pleasure to present a representative group of 2,500 youths from the 47 counties.
Chini ya mageuzi ya sekta ya kahawa ambayo serikali ilianzisha, hazina ya shilingi bilioni 4 ya mikahawa ilianzishwa, shilingi bilioni 2 ambazo zimelipwa na salio lililotengwa kwa ajili ya malipo katika mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025.
We are also writing off Kenya shilling 6.7 billion debt owed by coffee cooperatives around Kenya.
Katika sekta ya mafuta ya kupikia, mipango ya serikali inapanga kuongeza uzalishaji wa alizeti, yaani sunflower, mafuta ya nazi na kanola kwa kufanya kazi na kaunti. Serikali kupitia mamlaka ya kilimo na chakula imenunua na kusambaza tani 500 za mbegu za thamani ya shilingi milioni 241 kwa wakulima katika kaunti 24. Katika mwaka 2024 na mwaka 2025, milioni 414 zimetengwa kwa ajili ya programu hiyo chini ya mradi wa kitaifa wa kukuza mafuta ya kupikia. Serikali inalenga kupanua kilimo cha pamba kutoka ekari 9,300 mwaka 2022 hadi ekari 41,000 mwaka 2023. Katika sekta ya ngozi, utawala wa Kenya Kwanza umetenga shilingi milioni 400 kuboresha kiwanda cha ngozi cha Ewaso Ngiro South Development Authority. Dira ya sekta ya maziwa ni kuwa na lita bilioni 10 za maziwa zinazouzwa nje ya nchi kila mwaka ifikapo mwaka 2027 kutoka lita bilioni 5.1 za sasa. Kilimo kilisimama kama mchangiaji mkuu wa ukuaji wa uchumi kwa asilimia 19.8, kikifuatiwa na shughuli za kifedha na bima katika asilimia 16.6.
The entourage that is under the category of the ambassadors.
Lydia Mwachiru, NTV.